Na kwa leo bwana, tuko naye bwana Mika, yeye anajiita Mika Paulo au designer. Baadaye baadaye tukirejea tutakwambia nini hasa mazuri ambayo yuko nayo bwana Mika, ama unaweza kumuita Mika Paulo au designer. Jamaa anajihusisha sana na mambo ya nguo, lakini tutakwambia kwa undani zaidi na nambari zake za simu pia tutaweza kukupa baadaye baadaye kulingana tu na kila ambacho unaendelea kusikiliza hapa.
Mtanzania. Wenger anasema Arsenal walikosa uvumilivu. Hayupo.
Mgeni wetu kupitia kipindi hiki cha Gumzo kwa siku ya leo anaitwa bwana Michael Designer. Unajua nini Sumai?
Mm.
Unaona jinsi ambavyo mtu unaweza ukapendeza hivi. Unafahamu mtu aliyependeza, yani kwa mavazi, katika muonekano.
Mm. Mm.
Basi ukihitaji kuonekana vizuri zaidi, hebu fika kwa Mika Designer, jamaa ambaye ni mtaalamu wa mavazi ya kila aina, yani anashona, haijalishi wewe unahitaji kanzu, sawa? Unahitaji ile ajabu inaitwa Ijabu, unahitaji suti, unahitaji mashati mazuri, unahitaji makoti, yani kwa ajili ya kwa shughuli mbalimbali, madera, basi unaweza ukamuona Mika Designer ambaye anapatikana mtaa wa Nyihogo karibu na zilipokuwa ofisi za halmashauri ya mji.
Ijabu. Madela.
Ukiwa maeneo yale, basi utaona kuna duka moja zuri sana, yani jamaa wako very smart, kuanzia ofisi yao jinsi ilivyokaa, lakini pia shughuli ambayo wanakuwa wanaifanya, wewe unaweza ukawaona moja kwa moja kuhakikisha tu kwamba wanakutengeneza na unaendelea kuonekana kwenye uhalisia wako, kama lile koti ambalo nilivaa Sumai siku ile uliliona jinsi ambavyo lilikuwa linavutia.
Mm.
Na mwisho wa siku pia nimeona kaka Dani Peter naye amekimbilia pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaendelea kuonekana kwenye uhalisia ambao ni mzuri. Kikubwa tu basi, hebu apigie simu, namba yao ni hii hapa. Wewe unahitaji kupendeza siku za Jumapili na siku za kawaida, wewe mfanyakazi ambao unasikiliza kipindi cha Gumzo, nambari yao ni 0756 49 14 76. Hiyo ni upande wa mawasiliano zaidi. Ama unaweza ukawapigia nambari yao nyingine ambayo ni 0788 93 15 13. Hizo ndio nambari za simu kwa wewe ambaye unatamani kuendelea kuonekana kwenye uhalisia wako. Sumai, tuendelee pia kwenye magazeti.
Habari nyingine ni maskini Lissu, habari kutokea ukurasa wa 4, lakini Sugu anza na JPM bungeni, habari kutokea
Na kwa leo bwana, tuko naye bwana Mika. Yeye anajiita Mika Paulo au designer. Baadaye baadaye tukirejea tutakwambia nini hasa mazuri ambayo yuko nayo bwana Mika, ama unaweza kumuita Mika Paulo au designer. Jamaa anajihusisha sana na mambo ya nguo, lakini tutakwambia kwa undani zaidi na nambari zake za simu pia tutaweza kukupa baadaye baadaye kulingana tu na kila ambacho unaendelea kusikiliza hapa.
Mtanzania. Wenger anasema Arsenal walikosa uvumilivu. Hayupo.
Mgeni wetu kupitia kipindi hiki cha Gumzo kwa siku ya leo anaitwa bwana Michael Designer. Unajua nini Sumai?
Mm.
Unaona jinsi ambavyo mtu unaweza ukapendeza hivi. Unafahamu mtu aliyependeza, yani kwa mavazi, katika muonekano.
Mm. Mm.
Basi ukihitaji kuonekana vizuri zaidi, hebu fika kwa Mika Designer, jamaa ambaye ni mtaalamu wa mavazi ya kila aina, yani anashona, haijalishi wewe unahitaji kanzu, sawa?
Mm.
Unahitaji ile ajabu inaitwa Ijabu, unahitaji suti, unahitaji mashati mazuri, unahitaji makoti, yani kwa ajili ya kwa shughuli mbalimbali, madera, basi unaweza ukamuona Mika Designer ambaye anapatikana mtaa wa Nyihogo karibu na zilipokuwa ofisi za halmashauri ya mji.
Ijabu. Madela.
Ukiwa maeneo yale, basi utaona kuna duka moja zuri sana, yani jamaa wako very smart, kuanzia ofisi yao jinsi ilivyokaa, lakini pia shughuli ambayo wanakuwa wanaifanya, wewe unaweza ukawaona moja kwa moja kuhakikisha tu kwamba wanakutengeneza na unaendelea kuonekana kwenye uhalisia wako, kama lile koti ambalo nilivaa Sumai siku ile uliliona jinsi ambavyo lilikuwa linavutia.
Mm.
Na mwisho wa siku